Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika makala fupi inayohusu makabila katika nchi ya Tanzania. Mwandaji wa makala hii ni Leah Steven na mimi msimulizi ni Tumaini Munisi. Na kwa kwanza kabisa, hivi unajua kabila linaloongoza kwa kuwa na ng'ombe wengi katika nchi ya Tanzania? Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na makabila zaidi ya 120. Kila kabila lina mila na desturi zake zinazopendezesha nchi hii na kuifanya iwe ya kitofauti katika bara la Afrika. Moja ya kabila linalopatikana Tanzania ni kabila la Kisukuma ambalo linapatikana ukanda wa kaskazini kwenye mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara, Tabora na Simiyu. Historia inasema jina la Wasukuma limetokana na neno Sukuma au Suguma likiwa linamaanisha kaskazini. Na kwa kuwa Wasukuma wanaishi kaskazini, Suguma ndiyo sababu ya kuitwa Wasukuma ikiwa inamaanisha kaskazini. Jina hili waliitwa na Wanyamwezi kutoka Tabora baada ya kuwepo kwa mwingiliano wa kibiashara na pia kuoana. Ila jina la Wasukuma sio jina linalofahamika tangu zama hizo. Awali walifahamika kama Walkiti. Jina hili walilitumia sana Washashi au Wagwe, watu wa Musoma na Bunda kutoka mkoa wa Mara. Mila na desturi za Wasukuma. Wasukuma wana mila na tamaduni zao. Mila zao zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja, mila za koo ambazo ni mila za familia, hazifanani kabisa na koo nyingine, na ya pili, mila za jumuiya ambazo ni mila zinazofanana na zinazojulikana na wanachama bila kujali Wasukuma wa sehemu gani. Shughuli wanazozifanya Wasukuma ni biashara, uvuvi, ufugaji na kilimo. Pamba ndiyo zao kuu la kibiashara kwa Wasukuma ambapo hulimwa sana kwenye wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu. Pia hulima mazao mengine kama mpunga, tumbaku, mahindi, viazi, dengu na matunda kwa upande wa kisiwani, yaani Wakerewe. Mazao ya nafaka yaani mpunga na mahindi hulimwa zaidi maeneo ya Shinyanga na idadi ya watu inaongezeka kwa kasi, hivyo inachangia kuongezeka kwa idadi ya wakulima. Wasukuma wana tamaduni ya kupiga ngoma wakati wa kilimo, ambapo huhamasisha na kuwapa nguvu wanaolima, kufanya wasichoke wakiwa shambani. Pia kabila la Wasukuma lina wavuvi, wafanyabiashara na kwenye madini napo hawajabaki nyuma, kwani kwenye maeneo yao wamebarikiwa kuwa na migodi inayotoa madini kama mgodi wa Mwadui yanayopatikana madini ya dhahabu, Geita yanapopatikana madini ya almasi. Wasukuma wanafuga zaidi ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa uchache, na Wasukuma ndio kabila linaloongoza kwa kufuga ng'ombe wengi kati ya makabila yanayofuga. Sensa ya mwaka 2002 ilionyesha kuwa mkoa uliokuwa na ng'ombe wengi zaidi ulikuwa ni mkoa wa Shinyanga na Simiyu. Hakuna ubishi kwamba ng'ombe wengi zaidi katika nchi yetu wanamilikiwa na jamii ya Wasukuma, hasa ukizingatia kuwa mbali na Shinyanga, kabla ya kugawanywa bado mkoa wa Mwanza na Tabora ilikuwa ni sehemu ya mikoa ambayo Wasukuma wanaishi na kufanya ufugaji. Wasukuma wanaruhusu ndoa za mitala, yaani mke zaidi ya mmoja. Kwa kawaida Wasukuma huoa kwa mahari ng'ombe kati ya 7 mpaka 20 kwa kawaida, lakini tabia ya mwanamke, mazingira ya muoaji na anayeolewa hupelekea mtu kulipa mahari ya ng'ombe 25 mpaka 70. Wasukuma wanakula ugali wa mahindi, ugali wa muhogo na mahindi, wali na maziwa. Mboga za Wasukuma sana sana wanapendelea kula mlenda, mzubo rangi ya kijani wakati wa kiangazi. Hawa watu ni wapole, wakarimu na si wachoyo ama wabahili kama watu wanavyofikiria. Pia sio washamba kama ambavyo inasemekana. Na usichokijua kuhusu kabila hili kwamba wana mapenzi ya kweli na akishapenda ndo kapenda kweli, na wanajua kupenda hasa. Sio kwamba ndani yao hamna wachoyo, wabahili au watu wakorofi, wapo lakini ni wachache.
Basi ukifika Tanzania usiache kutembelea mikoa ya kanda ya Ziwa ukajionee kabila hili lenye upekee. Mwandaaji wa makala hii ni Leah Steven na msimulizi nilikuwa mimi Tumaini Munisi, nikutakie wakati mwema.